Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtukufu wa Kiislamu, hapa tunaye mshauri wa shekhe wetu wa mkoa wa Shinyanga na kadhi wa mkoa wa Shinyanga Sheikh Ismail Habibu Makusanya, mshauri wake shekhe wangu Sheikh Ahmad Masudi Kanyuguta. Alhamdulillah, tunaye pia katibu wetu wa wilaya ya Shinyanga mzee wetu Mzee Majani. Alhamdulillah, na mimi hapa ninayezungumza ni mudir wa Darul Maarif iliyopo hapa Shinyanga. Alhamdulillah, tunaye pia hapa mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga, mashallah, na imamu shekhe wetu Shekhe Juma, imamu wa Masjid Ali Ameri uliopo Kitangiri. Alhamdulillah, leo hapa tumekusudia kualika rasmi maulidi na mazazi ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi ya mkoa itakayofanyika katika mkoa huu wa Shinyanga, msikiti mkuu wa Ijumaa eneo hili. Inshallah tutamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024 sambamba na siku ya Jumamosi. Alhamdulillah, maulidi hiyo itakuwa ni maulidi yenye kufana. Wahadhiri mbalimbali tumewaalika, mashekhe wa mikoa mbalimbali watakuwepo siku hiyo kumaadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, tunakualika popote uliko, mikoa ya jirani, mikoa mpaka Dar es Salaam, inshallah tumewaalika kwa ajili ya kuhudhuria maulidi hii tukufu ya kimkoa tarehe hiyo 23. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposwaliwa katika mji, basi kunakuwa na baraka kama vile washairi wetu wanavyotuambia, tumwa wetu kumsifu
Allah Allah
ni jambo bora jamani, tumwa wetu kumsifu ni jambo bora jamani, kupinga ni upotofu na kuacha ihsani, kupinga ni upotofu na kuacha ihsani. Sallu ala nabi. Watukufu wa Kiislamu, tunawaalika watoto, waalimu wa madrasa wote katika mkoa wetu wa Shinyanga, maimamu wote, tuwahamasishe waumini insha Allah siku hiyo ya tarehe 23 siku ya Jumamosi kuhudhuria, na zafa itaanza baada ya salatul asri. Sote tusali katika msikiti wetu mkuu wa Ijumaa wa mkoa. Tukimaliza tuanze dhafa ambayo itaongozwa na farasi wawili wakiwemo pia na ngamia wanne kwa ajili ya kuongoza zafa hiyo. Sallu ala nabi. Alhamdulillah, tunaye pia Alhabibi, huyu ndiye mwenyekiti wetu wa kamati ya Maulid. Alhabibi, kaka yangu, ndugu yangu aliyenipokea mkoa huu wa Shinyanga, Alhabibi Sheikh Taha Ismail Habibu Makusanya, tafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
warahmatullahi wabarakatuh. Ahbaba Rasul Ahbaba Muhammad Ahbaba Rasul Ahbaba Muhammad sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Allahumma salli
Faraja yetu kubwa, hamu yetu kubwa ni kuona Allah mtukufu anatujalia neema na wakati mwema na mzuri katika kuliandaa jambo kubwa la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mtume ni neema, mtume ni fadhila, mtume ni baraka, mtume ni kutuondoshea kila aina ya mabalaa na mitihani katika miji, tukiongozwa na viongozi wetu wapendwa Alhabibi Sheikh Kanyuguta, rafiki yetu, jamaa yetu, mhamasishaji wa mambo tele ya kidini. Mwenyezi Mungu atuwekee tunu yetu, ambarikie mzee wetu mwenye msikiti wa ghorofa. Alhamdulillah. Jamani Waislamu, sisi tunaomba tutoe wito katika maulidi hii kubwa ya mkoa ya kihistoria ambayo itaongozwa na kiongozi wetu wa mkoa, kipenzi chetu, mshauri wetu, shekhe wetu, tunu yetu wa mkoa, Sheikh Ismail Habibu wa Makusanya, ambaye amefanya jitihada kubwa katika kuiandaa maulidi hii.
Itakayojumuisha takriban wilaya zote tatu au nne, wilaya ya Kahama, wilaya ya Kishapu, wilaya ya Shinyanga vijijini DC wanaita. Tunakuombeni, tunatoa wito. Mimi kama mwenyekiti wa jambo hili, alhamdulillahi, 100% na kidogo limeshakamilika. Sehemu iliyobaki ni nyinyi sasa kuja kuangalia mashamra shamra na mambo yatakavyokuwa katika jambo hili. Kauli mbiu yetu ya maulidi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauli ambayo iliyoelekezwa na kiongozi wetu Sheikh Ismail Habibu Makusanya, elimu, utiifu, elimu, utiifu na uadilifu ndiyo nguzo muhimu katika maendeleo. Kauli mbiu tamu sana, ni kama mfano wa kauli mbiu ya mufti wetu kipenzi wa Tanzania. Kwa hiyo nakuombeni sana, chochoro zote mliko, wilaya ya Kahama, wilaya ya Kishapu, wilaya ya DC, Nindo, Tinde, Sarawe, kote huko, tangazo hili mkilipata na wito huu mkiusikia, basi shughuli hiyo sio ndogo itakayoanza siku ya Ijumaa, lakini si Ijumaa tu, itaanza siku ya Ijumaa tano inshallah tukiwa hai, kupita sehemu mbalimbali katika huduma za jamii. Albino kule kwenye kituo cha albino, watoto walemavu wa ngozi, vituo vya mayatima, hospitali kwenda kukagua wajawazito waliojifungua, kuwapa sadakati mbalimbali tutakazokuwa tumewafikiwa, lakini usafi wa mazingira katika hospitali zile, kuwaua mamelea ya mbu wasije wakawafanyia madhara watoto wetu. Yote hayo yatafanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wakiongozwa na shekhe wetu wa mkoa, shekhe wa wilaya, mashekhe wa kata zote nne, wakiongozwa na mwanamachachari mkubwa aliyesilimisha vijiji kama vitano wakapata Uislamu, Sheikh Ahmad Kanyuguta. Takbir!